Tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena. Oh, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena. Oh, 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 oh. Shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Oh, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Baba Mungu, ninakushukuru. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye uweza. Ninakushukuru kwa neema yako ya kipekee. Tazama Baba, ni siku nyingine tena iliyokupendeza machoni pako. Ninasema asante kwa kuwa Baba umeunyoosha mkono wako kwa upya tena, kwa kuwa ni wewe uliyekuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu huu. Tazama Baba, nasi tu watoto wako, ni kazi ya mikono yako. Tumekufuata wewe, tumekukimbilia wewe. Hakuna aliyekufuata akaaibika, wala aliyekukimbilia akarudi mikono mitupu. Tazama Baba, kwa saa hii na wakati huu tumeelekea kwako, tumekufuata wewe, nasi tuko tayari kusikia na kupokea kutoka kwako. Nami ninaomba kuanzia saa hii, kwa damu yako takatifu, na iachilia damu yako katikati yetu kwenye ibada yetu ya siku hii ya leo, kwa kuwa ni damu pekee inenayo mema. Tazama Baba, isinyamaze, bali ikanene yaliyo mema katikati yetu siku hii ya leo. Nasi Baba, kwa macho yetu ya damu na nyama tukakuone waziwazi, kwa neema yako ile ile. Ni neema ya kipekee, ukitusaidia, ukitushika, ukituvusha paka ng'ambo, ile ng'ambo ya asili. Ninakushukuru Baba kwa kuwa imekuwa nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie kila mmoja akisema amen. Nisikie kila mmoja akisema amen.
Amen.
Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, nitaomba tuimbe tenzi namba 25, nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
Abe mauti yake,
Imba tena, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu aliye nirehemia, oh, kwa bei
Yesu abe
ya mauti yake, nimekuwa
mtoto wake,
oh, kombolewa, Kombolewa, oh, kombolewa, oh, mimi mwana wake kweli. Oh, kombolewa, kombolewa, oh, nakombolewa, ewa na oh, kombolewa, kombolewa, oh, mimi mwana wake kweli. Najua taji, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu.
Yes.
Muda bado kidogo, muda kitambo ataku, ili nilipo, ili alipo niwepo. Imba tena, najua taji imewekwa, najua taji imewekwa mbinguni tayari, mbinguni tayari kwangu. Muda bado kidogo, muda kitambo ataku, ili alipo,
Shangilia Bwana kwa kuwa umekombolewa kwa damu yake.
Amen.
Shangilia Bwana
Amina.
kwa kuwa umekombolewa kwa damu yake.
Hallelujah.
Niombe waimbaji sasa, chukue nafasi zenu. Hebu tuwashangilie waimbaji wetu wakiwa wanaenda kuketi, lakini haitoshi, ongeza makofi ya shangwe juu ya yule mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Usiitikia unataka umsifu nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa mara nyingine tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amen, amen. Walau kidogo umenishawishi, ilikuwa niailishe ibada. Umenishawishi nisonge mbele, niendelee na lile neno, niendelee mbele na lile neno la uzima ambalo Bwana ameliruhusu katikati yetu siku hii ya leo. Amen, amen. Wewe ni shahidi, siku chache ama wiki chache zilizopita tulishawahi kujifunza kwa habari ya kupanua mipaka, si ndio eh? Ama mmesahau? Siku chache ama wiki chache tulishawahi kujifunza kwa habari ya nini?
Kupanua mipaka.
Kwa habari ya nini?
Kupanua mipaka.
Sasa niazime masikio yako kwa usikivu kwa dakika chache. Leo nitafundisha kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema wako waziondoao alama za mipaka. Wako waziondoao Alama za mipaka.
Mipaka.
Wako waziondoao alama za mipaka. Sasa usichanganye vitu hivi kati ya kupanua mipaka na wako waziondoao alama za mipaka. Sasa kwa pamoja fungue kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 24 mstari ule wa pili. Ayubu 24 mstari wa pili. Lakini kabla sijasoma andiko hilo, kwa nini leo tunajifunza kwa habari ya neno hili linalosema wako waziondoao alama za mipaka? Kwa kawaida Mungu tunayemtumikia, Mungu anayeishi, ambaye ni Mungu Yehova aliyeziumba mbingu na nchi, ambazo kwayo sisi kama watoto wake tunaishi humo. Zipo baraka ambazo Mungu ameziweka, zipo baraka ambazo Mungu ameziachilia, zipo baraka ambazo Mungu ameziruhusu juu ya watoto wake. Watoto hao ni mimi na wewe, ameruhusu. Sasa leo tunataka tuangalie hawa wanaoondoa alama za mipaka. Ni wakina nani hawa waondoao alama za mipaka? Na je, ni mipaka ipi hiyo inaondolewa alama hizo? Ni mipaka eneo la utawala? Ni mipaka eneo la umiliki? Ni mipaka eneo la afya? Ni mipaka eneo la uchumi? Ni mipaka eneo la maisha yako? Ni wakina nani hawa? Nitasoma kutoka kitabu hicho cha Ayubu 24:2. Imeandikwa, wako waziondoao alama za mipaka, huyachukua makundi kwa jeuri na kuyalisha. Huyachukua makundi kwa jeuri na kuyalisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizi alama za mipaka zinazoondolewa, alama hizi zaweza kuwa ni moja kati ya sehemu ya baraka zako katika maisha yako. Alama za mipaka ninazotaka kushughulika nazo leo ni zile zinazohusu moja kati ya yale maeneo ya baraka zako ambazo kupitia baraka hizo Mungu aliruhusu, Mungu alikusudia ufike mahala fulani. Mungu aliruhusu, Mungu alikusudia ufike eneo fulani. Mungu aliruhusu, Mungu alikusudia uwe mahala fulani. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa habari ya wale adui zako, kwa habari ya wale watesi wako, kwa habari ya wale wataabishaji wako, walipochungulia kwa namna ya rohoni, wakaona alama ya mipaka yako Walipoona alama ya mipaka yako imefika mpaka eneo gani, kwa kuwa ni mtesi, kwa kuwa ni adui, akaisogeza, ama kwa maneno mengine akaipindisha ile kesho ya ile asili yako, ile kesho ya ule umiliki wako, ile kesho ya ule utawala wako. Akaipindisha kwa jinsi gani? Kwa kuigusa ile alama ya eneo la mpaka wako. Wako wengi ambao wako kwenye matatizo, wako kwenye shida, wako kwenye tabu mbalimbali, lakini inawezekana shida aliyonayo mtu inatokana na alama ya mpaka iliyosogezwa, iliyoguswa na yule mtesi na yule adui. Kwa mfano, nisikilize kidogo hapo. Unaweza ukawa unafanya, nitoe mfano wa biashara. Unaweza ukawa unafanya biashara, lakini Mungu ameachilia baraka zako kupitia eneo la biashara yako. Inategemea ni biashara gani unafanya, lakini Mungu ameachilia baraka, ameachilia neema kupitia eneo la hiyo biashara unayoifanya. Sasa wale wachunguliaji, wale adui, wale wachunguliaji, wale watesi, wale wachunguliaji, wale wataabishaji, wanapochungulia kwa namna yao ulimwengu wa roho wa giza, na wanapoiona alama wa biashara yako kwamba mtu huyu atakapoanza biashara ataanza na msingi wa mtaji wa kiasi fulani, lakini kesho yake ya msingi utokanao na mtaji huo ambao mwanzo unaonekana ni 50,000, lakini mwisho wake unaonekana ni 500,000. Hawa jamaa wanasema tusiposogeza alama huu wa mpaka kutoka kwenye 500,000 tunayoiona ya kesho yake, kuibakisha kwenye 50,000, kuibakisha kwenye 80,000, kuibakisha kwenye 100,000. Tusiposimama tukamwacha alama yake ya mpaka ni kutoka kwenye 50,000 mpaka 500,000 kupitia msingi wa mtaji wa biashara afanyayo. Sasa nini kifanyike ambacho kinaweza kikawa kisababishi cha kumfanya mtu huyu asifike hapa kwenye hii 500,000? Tuweke ugonjwa ndani yake. Ugonjwa ukiwekwa ndani yake, hawezi kufanya biashara akiwa mgonjwa. Hawezi kwenda kwenye eneo lake la biashara akiwa mgonjwa. Kwa hiyo kama alikuwa na msingi wa 50,000, utabaki 50,000 ama utaporomoka kupitia matibabu ya ugonjwa aliokuwa nao. Hufiki hapa kwenye lile kusudi ambalo Bwana alikusudia kwayo ufike. Wako waziondoao alama za mipaka kwa jinsi gani? Akiweka ugonjwa ndani yako, kile ulichotakiwa ufanye huwezi kufanya, kile ulichotakiwa utende huwezi kutenda. Uliyekuwa wa kusimama utaketi. Ile nani iwili kidogo kuja kwangu.
Ukiwa mgonjwa usiyetembea utaketi. Acha hapo kwanza. Usiyetembea utaketi. Alama ikiondolewa, alama ya mpaka wako, wa umiliki wako, wa utawala wako ikiondolewa, huwezi kufika mahala ulipopaswa kufika. Huwezi kufanya ulichotakiwa kufanya, huwezi kwenda ulikotakiwa kwenda. Nini? Ile alama ya ule mpaka wako walioiondoa. Sasa nikasema nitoe mfano kwa mtu anayefanya biashara. Mtu wa namna hiyo wanapoiondoa alama yake ya mpaka, lile kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yake la kutoka hapa na kufika hapa haliwezi kufika, kwa kuwa yuko aliyechungulia akaondoa alama hiyo ya mpaka. Kile kitabu cha Zaburi 74:4, kitabu cha Zaburi 74:4, sura ile ya 74 mstari wa 4 imeandikwa, watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako. Biblia inasema wameweka bendera zao ziwe alama. Narudia tena, wameweka bendera zao ziwe alama. Kumbe unaweza ukaiona bendera ulimwengu wa roho ukafikiri ni ya ushindi, kumbe kiashiria chake ni alama hiyo imewekwa, imesimama kama alama. Inategemea ni alama ya nini? Ya kushindwa. Inategemea ni alama ya nini? Ya kufeli. Inategemea ni alama ya nini? Ya kuanguka. Lakini ni bendera imekaa kama alama, imekaa kama alama. Uwe wa kushindwa, usifike unakotakiwa kufika. Imekaa kama alama. Uwe wa kufeli, imekaa kama alama. Uwe wa kuanguka. Lakini Biblia inasema watesi wako wamenguruma. Hawajaishia kunguruma tu, hawajaishia kuongea tu, wamekuwekea na alama pia. Wameisimamisha bendera kama sehemu ya alama kwenye maisha yako. Sisi kama wanadamu, kuna mahali unaweza ukaanguka kimaisha. Sisi kama wanadamu, kuna mahali unaweza ukavunjika moyo, ukakata tamaa kabisa, kana kwamba Mungu hayupo. Ni kitu gani kinachopelekea uone kana kwamba Mungu hayupo? Kuna roho fulani inatamia, inaingia ndani ya mtu yenye kumvunja moyo, yenye kumkatisha tamaa, yenye kumjaza hofu, wasiwasi na mashaka. Lakini bila kujua hiki kinachokatisha tamaa, kinachovunja moyo, kinachotia hofu, kimetoa wapi nguvu? Nyuma yake kuna nguvu iliyokisimamisha mpaka wewe unawaza na kufikiri hivyo. Kumbe kuna watu Wamekuona katika tembea yako, ulikuwa umekaa haujakaa, ulikuwa umelala haujalala, umeanza kuchukua hatua, ukasema natoka sasa, ngoja niende mahala fulani. Tendo la kuchukua hatua ya kutembea, wakigundua tembea yake, kwa kuwa mna msemo mnaosema, unasemaje huo msemo? Mtembea bure sio sawa na nani? Si ndio mnasemaga hivyo? Mtembea bure
Sio sawa na mkaburi.
sio sawa na mkaa bure. Sasa tembea yako, hawa jamaa wanaona kabisa anapoelekea atakutana na kusudi la maisha yake. Kwa kawaida Mungu hawezi kukiacha kiti chake cha enzi akakiacha akakufuata mahala ulipo, ila ana namna ya kukufikia, iwe ni ujumbe, iwe ni chochote, iwe ni baraka yoyote, ana namna ya kufanya kile kilicho baraka yako kikufikie. Sasa unapotembea, Mungu kila mtu amempa mtu wa kumshika mkono, wa kumpigisha hatua, wa kumtoa mahala fulani na kumpeleka eneo fulani. Ndivyo alivyo. Hawezi akatoka kwenye kiti chake cha enzi akashuka yeye kama yeye, lakini anawatumia watu kutimiza lile kusudi lako ndani yako liweze kutimia. Sasa tendo lako la kuchukua hatua na kutembea, wanajua utakutana na yule ambaye Mungu amemwandaa 2025 kukushika mkono na kukupigisha hatua ufike kwenye lile kusudi la milele la asili la maisha yako. Wanaweka alama. Kwa maneno mengine, ile alama ambayo ilikufanya ukutane naye yule Bwana wanaiondoa. Kwa wewe ambaye umeshaweza kumiliki ardhi, hata kama hujamiliki, lakini ukiangalia eneo ama sehemu ambayo ina shida sana, ina matatizo sana, ni kwa habari pia ya ardhi, kwa habari ya mipaka. Uliponunua uliwekewa beacon hapo, alama hapo, paka pale, hapo ndo mwisho wako ama ndo mwanzo wako, na pale ndo mwisho wako ama ndo mwanzo wako. Baadaye jirani anaanza kusogeza taratibu, anahamisha alama, anaihamisha ile beacon, anasogeza. Maana yake ni nini? Anapohamisha ile beacon ama ile alama inaonyesha mwanzo wako na mwisho wako, tafsiri yake ni ipi? Tafsiri yake ni hii: amesogeza umiliki wako, amesogeza utawala wako ambao ulikuwa ni pale na uko hapa. Ulikuwa umiliki pale, utaishia hapa, wakati mwanzo wako sio huo, ulitakiwa pale. Hawa sasa ndio naotaka tushughulike nao, waondoao alama za nini? Za mipaka, maeneo ya usuyo tawala zetu, maeneo ya usuyo umiliki wetu. Amen, amen. Amen, amen. Wala usimtafute mtu mwingine. Ukimtafuta shetani katumwa na wakala mwanadamu. Ukimtafuta joka katumwa na wakala mwanadamu. Mtafute mtumaji, huyo ndio mtesi. Mtafute mtumaji, huyo ndio mtaabishaji. Mtafute mtumaji, huyo ndio adui. Ukisema nasimama kinyume naye, wewe ulioondoa alama za mipaka ya asili yangu na kwenda kinyume naye siku hii ya leo, Mungu atasikia kusema kwako na kuomba kwako, na ni yeye atakayetenda na kujibu kile ulichoomba.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na yoyote yule aliyehusika kuondoa ile alama ya mpaka juu ya asili yangu, kuondoa ile alama ya mpaka ya asili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na yeyote yule aliyehusika kuondoa ile alama ya mipaka juu ya asili yangu, kuondoa ile alama ya mpaka ya asili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasimama kinyume naye kwa jina la Yesu.
Nasimama kinyume naye kwa jina la Yesu.
Nasimama kinyume naye.
Nasimama kinyume naye.
Naongea sasa na wewe wakala mwanadamu.
Naongea sasa na wewe wakala mwanadamu.
Naongea sasa na wewe wakala mwanadamu uliyehusika kwa namna moja ama nyingine kuondoa alama ya mpaka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naongea sasa na wewe wakala mwanadamu uliyehusika kwa namna moja ama nyingine kuondoa alama ya mpaka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ni ile alama ya umiliki wangu, ni ile alama ya utawala wangu.
Ile alama ya umiliki wangu, ile alama ya utawala wangu.
Naongea na we mjumbe, naongea na we wakala wa kuzimu uliyehusika kuiondoa ile alama ya mipaka yangu.
Naongea na wewe mjumbe, naongea na wewe wakala wa kuzimu uliyehusika kuiondoa ile alama ya mipaka yangu.
Nilitakiwa kumiliki mpaka ng'ambo ile, nilitakiwa kumiliki mpaka ng'ambo ile, nilitakiwa kutawala mpaka ng'ambo ile.
Nilitakiwa kumiliki mpaka ng'ambo ile, kumiliki mpaka ng'ambo ile, nilitakiwa kutawala mpaka ng'ambo ile.
Kuanzia sasa na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza wale wote waliohusika kuziondoa alama za mipaka yangu.
Kuanzia sasa nauachilia moto wa Bwana, nauachilia moto wa Bwana, nawateketeza wale wote waliohusika kuziondoa alama za mipaka yangu.
Wewe mjumbe, wewe shangazi, wewe mjomba, wewe binamu, wewe jirani, wewe nabii wa uongo, wewe kuhani wa kichawi uliyehusika kuondoa alama za mipaka yangu kwa namna ya rohoni, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana.
Wewe mjumbe, wewe shangazi, wewe mjomba, wewe binamu, wewe jirani, wewe du wa uongo, wewe wa kichawi uliyehusika kuondoa alama ya mipaka yangu kwa namna ya rohoni, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana.
Kwa moto huo na kuteketeza ulimwengu wa roho, na kuteketeza ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa moto huo na kuteketeza ulimwengu wa roho, na kuteketeza ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu anapokupa ule umiliki wako, ule utawala wako, kwamba utaanzia wapi, utaishia wapi, hayo ndo maeneo ya baraka zako. Wasiopenda baraka zako, wasiopenda ustawi wako, hao ndio wanaokuja kusogeza. Na ndio maana Biblia ikaandika wako waziondoao alama za mipaka. Kuna watu ambao Mungu ameachilia neema kwenye mikono yao ya kushika, ya kumiliki, lakini hadi hivi leo hajashika, hajamiliki. Ni nani huyu aondoae alama za mpaka ili nisishike, ili nisimiliki? Huyu nani wewe? Kila unapokaribia kupata, inakuja nguvu inakuzuia kupata. Na mtu ana kiu, ana kiu ndani yake juu ya jambo fulani. Ile kiu juu ya jambo fulani ndio eneo la baraka zake, na ndio maana amekuwa na kiu juu ya hilo jambo. Sasa namna gani, jinsi gani hilo jambo linaweza likatimia? Inaleta shida, inaleta tabu, inaleta ugumu, inaleta shida, inaleta tabu, inaleta ugumu. Katikati hapa yuko aliondoa alama ya mpaka wa umiliki wa hiyo kiu uliyokuwa nayo. Yuko aliondoa alama ya mpaka ya utawala inayotokana na kiu hicho ulichokuwa nacho. Embu kwa pamoja tuyaseme haya, yataleta ushindi kwenye maisha yetu, si ya sasa hata na ya baadaye. Mwanamke atashika tumbo, mwanaume shika tu kiuno chako. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa uweza na nguvu ya Roho wako Mtakatifu.
Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa uweza na nguvu ya Roho wako Mtakatifu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na wale wote waondoao alama za mipaka kwa habari ya uzao wa tumbo hili, kwa habari ya uzao wa kiuno hiki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nashindana nao ulimwengu wa roho, kwa kuwa Baba imeandikwa, naye akawashinda kwa damu ya mwana kondoo.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na wale wote waondoao alama za mipaka kwa habari ya uzao wa tumbo hili, kwa habari ya uzao wa tumbo hili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nashindana nao ulimwengu wa roho, kwa kuwa Baba imeandikwa, naye akawashinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Kuanzia sasa nawashinda wale wote waondoao alama za mipaka kwa habari ya uzao wangu, wale wote waondoao alama za mipaka kwa habari ya uzao wangu.
Kuanzia sasa nawashinda wale wote waondoao alama za mipaka kwa habari ya uzao wangu, wale wote waondoao alama za mipaka kwa habari ya uzao wangu.
Naongea na yule mjumbe na yule wakala wa kuzimu aliyenyosha mkono wake kwa habari ya ile mipaka ihusuyo uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba, mara hii tu naikomboa, naikomboa, naikomboa mipaka yote, mipaka yote ya ule uzao wa tumbo langu, mipaka yote ya ule uzao wa kiuno changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Naongea na yule mjumbe na yule wakala wa kuzimu aliyenyosha mkono wake kwa habari ya ile mipaka ihusuyo uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba, mara hii tu naikomboa, naikomboa, naikomboa mipaka yote, mipaka yote ya ule uzao wa tumbo langu, mipaka yote ya ule uzao wa kiuno changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
watakuwa vile ambavyo Mungu Baba alikusudia wawe, watakuwa vile ambavyo Mungu Yehova alikusudia kwayo wawe, watakuwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
watakuwa vile ambavyo Mungu Baba alikusudia wawe, watakuwa vile ambavyo Mungu Yehova alikusudia kwayo wawe, watakuwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Ukitamka hivyo, aliondoa alama ya mipaka hilo eneo, anagundua mwenye baraka zake amejitambua sasa kwamba asili hii kama si yangu, maisha haya kama si yangu, mbona anaanza kusimama kinyume na mimi nilioondoa alama ya mpaka eneo la baraka za mikono yake? Kuna kiungo, hakuna kiungo ndani ya mwili wa mwanadamu ambacho hakina kazi, na hakuna kiungo ndani ya mwili wa mwanadamu ambacho hakina baraka zake. Kila alichokiumba Mungu ndani ya mwili wako kina baraka zake, kina eneo la mipaka ya baraka zake. Narudia, kila kiungo ndani ya mwili wako alichokiumba Mungu kina eneo la mipaka ya baraka zake. Kwa habari ya hii miguu, ina eneo la mipaka ya baraka zake. Kwa habari ya hii mikono, ina eneo la mipaka ya baraka zake. Kwa habari ya haya macho, yana eneo la mipaka ya baraka zake. Kwa habari ya hiki kinywa, kina eneo la mipaka ya baraka zake. Kwa habari ya masikio haya, yana eneo la mipaka ya baraka zake. Yanatakiwa kusikia paka wapi? Yanatakiwa kuona paka wapi? Kinywa kinatakiwa kutamka, kunena paka wapi? Hakuna kiungo ndani ya mwili wa mwanadamu ambacho kitakuwa hakina eneo la mipaka ya baraka zake. Hakuna. Kila kiungo ndani ya mwili wa mwanadamu kina eneo la mipaka ya baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe sasa wa kudai. Inawezekana yuko aliyechungulia akaondoa moja kati ya hayo maeneo ya viungo vya mwili wako, akaondoa mpaka wake. Kuna watu wana masikio, wana eneo la mipaka ya baraka kwenye masikio, kusikia. Sio kusikia matusi, kuisikia sauti ya Mungu, kusikia ujumbe wa Mungu, kusikia maagizo ya Mungu. Wakitambua hivyo, wanaondoa alama ya mpaka wa baraka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikiri umepewa hiyo mikono kwa ajili ya kula ule ugali wa dona na kuvaa nguo uliyoivaa. Hapana. Usifikiri umepewa masikio kwa ajili ya kuzisikia tu zile sauti za kishetani. Hapana. Usifikiri umepewa miguu kwa ajili ya kwenda usikotakiwa kwenda. Hapana. Kila kiungo ulichopewa ndani yako kina maeneo ya mipaka ya baraka zake. Kila kiungo ulichopewa ndani ya mwili wako kina eneo la mipaka ya baraka zake. Amina, amina. Mwangalie sasa jirani yako, mwambie wewe unazijua baraka za viungo vya miili yako. Rudia tena. Mpaka akujibu. Asipokujibu niambie mchungaji huyu anijibu. Kwa hiyo mipaka hicho kinywa ni kula ugali na tembele. Nilifikiri Praise watasema mimi maeneo ya mipaka ya baraka vya viungo vyangu najua, mojawapo kati ya viungo vya mwili wangu ni hiki kinywa, kumwimbia Bwana na kualika uwepo wake paka ashuke. Eneo hilo ameachilia mpaka wa kutosha. Na masikio haya kusikia ni muimbie wimbo gani wa kuabudu kesho, wimbo gani wa kusifu kesho. Wameondoa sasa alama za mipaka hayo maeneo. Hivi ulishai kabisa umekaa umelala kabisa, kesho sasa nataka unisifu kwa wimbo huu, nataka uniabudu kwa wimbo huu. Ukiona hivyo havipo, wewe ni mwimbaji, jua yule mtesi ameondoa moja kati ya alama ya mipaka kwenye viungo hivyo. Lazima kupitia hayo masikio atataka umsifu vipi. Lazima kupitia hicho kinywa atataka isikie sauti yako. Ukiona hapo bado na wewe unafanya kazi ile eneo, jua yuko aondoae alama. Yuko aondoae nini? Alama ya mipaka katika eneo la viungo hivyo kabisa. Haiwezekani unaenda kumsifu, kumwabudu, alafu hata kwa sikio usimsikie.
Matokeo yake unasikia sauti nyingine na kuota vingine. Sasa dai, simama kinyume na aliyeondoa alama ya mpaka eneo hilo. Unajua kuna mwingine katika eneo la baraka za mikono yake Mungu ameruhusu kazi ya mkono ule sio kushika panga, kazi ya mkono ule sio kupiga makofi, kazi ya mkono ule sio kushika jembe, kazi ya mkono ule ni kushika maiki, kulihubiri neno la Bwana, kuitangaza Injili, kumsifu Bwana, kumwabudu Bwana. Mtesi alipochungulia akaona huyu atakapoishika maiki atakutana na baraka zake, kwa maana ndipo zilipo baraka zake. Hapa pana eneo la mipaka la baraka zake. Naondoa kutoka kushika maiki kufanya yale yasiyokuwa na utukufu kwa Mungu Yehova. Komboa sasa viungo vya mwili wako. Simama kinyume na aliyeondoa mipaka, aliyesogeza mipaka maeneo hayo, simama kinyume naye sasa. Utaziona baraka za Mungu akikusaidia, akikutetea. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Ninaomba Baba, mara hii tu, Ninaomba Baba, mara hii tu, Nasimama kinyume na wale wote waondoao alama za mipaka maeneo yote ya viungo vya mwili wangu, kuanzia macho, masikio, kinywa changu, mikono yangu na miguu yangu, yoyote yule aliyehusika kwa namna moja ama nyingine kuondoa alama za mipaka maeneo hayo, kwa moto wa Bwana namteketeza, kwa moto wa Bwana namteketeza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu namteketeza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Amen.
Kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu. Ninaomba Baba, mara hii tu. Nasimama kinyume na wale wote waondoao alama za mipaka maeneo yote ya viungo vya mwili wangu, kuanzia macho, masikio, kinywa changu, mikono yangu na miguu yangu, yeyote yule aliyehusika kwa namna moja ama nyingine kuondoa alama za mipaka maeneo hayo, kwa moto wa Bwana namteketeza, kwa moto wa Bwana namteketeza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu namteketeza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Kile kitabu cha Mithali 23:10 imeandikwa, usiondoe alama ya mpaka wa zamani, wala usiingie katika mashamba ya yatima. Mithali 23:10. Usiondoe alama ya mpaka wa zamani, wala usiingie katika mashamba ya yatima. Wako waondoao, wako wasogezao alama za mipaka hata maeneo ya ardhi. Ndio migogoro imekuwa mikubwa sana. Ukifuatilia, yuko aliyesogeza mpaka. Beacon ilikuwa pale akaisogeza. Ni laana hii. Tunatakiwa leo tusimame kinyume nao. Kama wewe una ardhi na yuko aliyesogeza, imeandikwa kwenye Biblia, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mtu yule unamwendea ulimwengu wa roho. Nimetambua kwamba wako waondoao alama za mipaka, na Biblia imesema usiondoe alama ya mpaka wa zamani. Nasimama kinyume na baba wewe, nasimama kinyume na mama wewe, nasimama kinyume na kaka wewe na dada wewe, wewe uliyesogeza alama ya mpaka katika umiliki wa ardhi yangu ile, kwa namna ya rohoni nachomoka ulimwengu wa roho na kujia Kwa jina la Bwana wa majeshi, nasimama kinyume nawe kama ulivyosogeza na kutisha ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kabla hakujapambazuka ile alama ya ule mpaka wa zamani, ukaurejeshe mahala pake. Nashindana ulimwengu wa roho, sio wa mwili. Usimwende kimwili, kwa kuwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Wewe fanya hivyo tu kwa namna ya rohoni. Ulimwengu wa roho, moyo wake utakosa amani, moyo wake utakosa furaha, nafsi yake itatambua kabisa nilichokifanya sio sahihi, kwa kuwa shamba lile ni la yatima, nilichokifanya sio sahihi. Mpaka ule tokea zamani ulikuwa ni pale, atarejesha. Nilishaikuwa na ardhi mahala fulani, alafu bikoni ikasogezwa. Sikushindana kimwili, mimi niliiweka na zege na simenti, akaing'oa. Lakini siku tatu nne nyingi, ile bikoni aliyeng'oa na kuitupa mapolini, akaitafuta mapolini, akaenda akaipanda pale pale ilipo, na hakuna aliyeweza kuisogeza tena. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha zetu zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome, na silaha za vita vyetu si za jinsi ya mwili. Naomba unyoshe mikono yako niombe juu yako sasa. Baba Mungu, ninakushukuru. Sante Baba kwa kuwa ni wewe uonaye sirini. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, Mungu unaishi, uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo. Ninaomba kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, Aba ndio jina lako. Baba, Aba ndio jina lako. Ninaagiza kuanzia saa hii, ninasimama kinyume na wale wote waondoao alama za mipaka juu ya watu wako hawa, wafalme wa ulimwengu huu, wafalme wa giza, na kwenda kinyume nao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume nao sasa. Na nena nanyi ulimwengu wa roho, wewe uliyehusika kwa habari ya alama ya mpaka wa mama huyo, kwa habari ya alama ya mpaka wa baba huyo, kwa alama ya mpaka wa binti huyo, wa kijana huyo, isikie sauti hii. Siongei na jini tena, siongei na mizimu wala joka, naongea na wakala mwanadamu. Na nena na wewe ulimwengu wa roho, umeondoa alama ya mpaka eneo la baraka zake kwa habari ya mikono hiyo, umeondoa alama za mipaka eneo za baraka ya miguu yake, eneo za baraka ya kinywa hicho, ya macho hayo, ya masikio hayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako Baba ni moto lao, neno lako Baba ni moto lao. Naliachilia neno hilo sasa Na aliachilia neno hilo sasa likawe moto uteketezao, likawe moto uteketezao, likawe moto uteketezao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ule mpaka kwa habari ya huduma yako, ule mpaka kwa habari ya huduma yako, nafanya vita ulimwengu wa roho. Ule mpaka, ule mpaka usiwe huduma yako. Baba, neno lako likawe moto kwa wale wote waondoao. Neno lako likawe moto kwa wale wote waondoao. Alama hizo, alama hizo ni wewe Baba uliyekusudia afike mahala pale. Ni wewe Baba uliyekusudia afanye ile biashara. Ni wewe Baba uliyekusudia akutumikie. Ni wewe Baba uliyekusudia asafiri kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba mara hii tu, Mungu unaishi. Ninaomba mara hii tu, Mungu unaishi, uliyekuwepo utakayeendelea kuwepo kwa damu yako takatifu, uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile ngome, ile ngome, ile ngome ya kishetani, ile ngome ya kijini, ya kijoka iliyokaa mbele yako kama udhaifu, kama ugonjwa, iliyokaa mbele yako kama mikosi, kama roho ya kukataliwa. Baba, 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 ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa kwa mamlaka damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na uachilia moto wa Bwana. Hakuna ngome ya uharibifu itakayostawi mbele yako. Hakuna ngome ya magonjwa itakayostawi mbele yako. Hakuna ngome ya laana, ya mikosi, ya kukataliwa, ya kupata na kupoteza itakayostawi mbele yako. Kwa pamoja nazivunja ngome hizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja, navunja ngome za magonjwa, ngome za ajali, ngome za mauti, ngome za kupata na kupoteza, ngome za utasa, na kwenda kinyume nazo ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba mara hii tu, na nena na wasimamizi wa hizo ngome, ninanena na wasimamizi wa hizo ngome, mashetani, wasimamizi wa hizo ngome, majini, majoka, mizimu na mawakala wanadamu. Mmekaa kwenye ngome hiyo ili aibike. Mmekaa kwenye ngome hiyo ili aibike. Mmekaa kwenye ngome hiyo ili awe mgonjwa. Mmekaa kwenye ngome hiyo ili awe ombaomba. Mmekaa kwenye ngome hiyo ili apate ajali. Isikie sauti hii, isikie sauti hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kusudi la ngome hiyo halitafanikiwa. Kusudi la kuombaomba Halitafanikiwa. Kusudi la ngome hiyo, asema Bwana, halitafanikiwa. Kusudi la kuwa ombaomba, la kuwa mgonjwa na agiza, kusudi hilo halitafanikiwa. Naongea sasa na wewe uliyetumwa ndani yake, wewe uliyetumwa umekaa ndani yake kama ugonjwa, umetumwa umekaa ndani yake kama laana, kama nuksi, kama utasa, kama kupata na kupoteza. Nanena na wewe jini, nanena na wewe joka, isikie sauti hii. Wewe uliyetawala moyo wa mama huyo, wewe uliyetawala moyo wa mama huyo, umemfanya awe wa kukata tamaa, umemfanya awe wa kuvunjika moyo. Na nena na wewe ndani ya kilindi cha moyo huo, hama, umwachie. Anayetakiwa kusafiri kibiashara, saa imefika ya kusafiri kibiashara. Anayetakiwa kusafiri kikazi, umwachie, saa imefika ya kusafiri kikazi. Anayetakiwa kufanya huduma, umwachie, saa imefika ya kufanya huduma. Naongea na we mjumbe, naongea na we wakala unaipindisha kesho yake, kesho ya ushindi wake, unaipindisha kesho yake, kesho ya ushindi wake, na kuagiza achia hiyo kesho, na inyoosha kesho ya mtu iliyopiga kona kwa damu ya Yesu, na inyoosha kesho ya mtu iliyopiga kona kwa damu ya Yesu, na inyoosha kesho ya mtu, kesho ya ndoa, kesho ya kupata fedha kupitia kazi aifanyayo, kesho ya mafanikio, kesho ya uzima, kesho ya afya. Na inyosha kesho hiyo kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naomba wote nyosha mikono kuelekea madhabahuni sasa, nitamke neno. Nyosha hivi kama hivi. Baba, ninaomba mara hii tu, ninaomba mara hii tu, mkono ulionyoshwa, mkono ulionyoshwa, mkono ulionyoshwa mbele ya madhabahu yako, ipo baraka uliyoikusudia juu ya mkono huo, ipo baraka uliyoikusudia juu ya mkono huo. Naongea na jini aliyeweka makao kwenye mikono hiyo, jini makata, jini wa mauti. Na nena na wewe uliyeweka makao yako kwenye mikono hiyo, ili alichotakiwa kushika asishike, alichotakiwa kumiliki asimiliki, alichotakiwa kutawala asitawale. Nasimama na wewe na kwenda kinyume na wewe, ulimwengu wa roho, na umimina moto unakwenda sasa, na uachilia moto wa Bwana kutoka kwenye madhabahu yake, na uachilia moto huo ulimwengu wa roho, waliokaa kama mikosi, waliokaa kama balaa, waliokaa kama nuksi, kama ajali, kama kupata na kupoteza. Na agiza, mwisho wangu wa kunena ni sauti kuu tatu. Kwa sauti ya kwanza ninaamuru muhame, naongea na jini na kuamuru uhame kwenye mikono hiyo, achia ashike alichokusudiwa kushika. Naongea na jini, naongea na jini, jini wa balaa, Na kurudisha nyuma hatua tatu, unamwachia huyo. Na kurudisha nyuma hatua tatu, unamwachia huyo. Kwa sauti ya kwanza rudi, mtoke huyo. Kwa sauti ya pili rudi nyuma, mtoke huyo. Kwa sauti ya tatu iliyo kuu, unarudi nyuma, unaachilia baraka za mikono yake, unaachilia baraka za mikono yake, unaachilia baraka za mikono yake. Kuanzia sasa naiamuru mikono hiyo ulimwengu wa roho, ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Naiamuru kuanzia sasa, ushike ulichotakiwa kushika, ushike ulichotakiwa kushika, ushike ulichotakiwa kushika. Na imimina damu ya Yesu, na imimina damu ya Yesu, na imimina damu ya Yesu kwenye mikono hiyo. Roho ya mapooza, roho ya kupata na kupoteza, roho ya utasa, roho ya chuma ulete, haina nguvu, haina uweza, haina mamlaka juu yako tena kuanzia saa hii. Ule mkono uliozuiliwa kwa miaka mingi kufanya biashara, na iachilia nguvu sasa kwenye mkono huo uanze biashara. Ule mkono uliozuiliwa kwa miaka mingi kufanya kazi, na iachilia nguvu itokayo juu mbinguni, mkono huo uanze kufanya kazi. Baba, Aba ndio jina lako, ninaomba mara hii tu kwa jina la Yesu, ninaomba mara hii tu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ule mlango mkubwa wa kufaa sana, ule mlango mkubwa wa kufaa sana ni mlango wa baraka zake ambao umefungwa kwa miaka mingi. Ninaufungua mlango huo ukawe wazi daima usiku. Na ufungua mlango huo, ni mlango wa baraka zake, ukawe wazi daima mchana. Na iachilia baraka ya Mungu Baba iwe juu yako kuanzia sasa. Na iachilia baraka ya Mungu Mwana iwe juu yako kuanzia sasa. Na iachilia baraka ya Mungu Roho Mtakatifu, ni ile baraka ya Utatu Mtakatifu. Baba, ikawe juu ya kila mmoja aliyenyosha mkono kuelekea mbele ya uso wako. Baraka hiyo akaiishi, asipatikane wa kuondoa alama ya mpaka juu ya kila baraka yake. Asipatikane wa kuondoa alama ya mpaka uliouweka juu ya mama huyo na baba huyo, juu ya kijana huyo, juu ya binti huyo, juu ya mtoto huyo wa kike ama wa kiume. Ninaomba mara hii tu Baba, neema yako isiwapungukie, neema yako isiwapungukie kila itwapo leo, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni ama usiku, baraka zako zikaishi ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie kila mmoja akisema amen.